Majina yangu naitwa Elia Noel Mbilinyi, ni katibu wa vijana hapa kanisa la TAG Sahara. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mama. Mama yetu, Mama Askofu, alikuwa ni mama ambaye si nafasi ya mama tu ambayo alikuwa nayo, bali alikuwa na nafasi kwetu kama mlezi, kama mtu wa karibu. Ni mama ambaye alikuwa na upendo sana na alikuwa anatuweka jirani sana. Kwa hiyo naweza nikaelezea kwamba kama kanisa tumepatwa na hali ambayo ni ya mshtuko, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu maisha ya mama kwetu yalikuwa ni ushuhuda sana. Kwa upande fulani tunaumia kama kanisa na tuko na majonzi mengi, lakini pia kwa upande mwingine tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya mama na maisha yake yote kwa ujumla na kwa jinsi yote ambayo alikuwa anahusika na sisi kama kanisa.
Asante, niwape pia pole sana na Mungu awatie nguvu katika hili.
Asante sana, tunashukuru. Mungu awabariki.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Poleni sana na msiba.
Asante.
Tukutambue kwa majina yako, we ni nani, na ukiwa kama msemaji wa familia tukutambue vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Philip Mosha. Mimi ni mchungaji, namtumikia Mungu katika kisiwa cha Mafia. Yeah.
Tusikie kutoka kwako kama msemaji wa familia, unazungumzaje tukio hili zima la msiba wa mama yetu askofu, mama Olivia?
Mama Olivia ni dada yangu. Baada ya kuzaliwa yeye alizaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Kwa hiyo ni mpenzi wangu, amenilea na ndiye aliyenifanya nikaja kwa Yesu miaka zaidi ya 40 iliyopita. Kwa hiyo tumeishi vizuri katika kumtumikia Mungu na urafiki wetu ulizidi kuwa mzuri katika utumishi huu baada ya kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo uliimarika, na kwa kweli tumekuwa katika kazi hii ya kumtumikia Mungu kwa muda mrefu sasa. Na kama dada ambaye alinitangulia kwa Yesu, alikuwa mwalimu wangu mzuri na mwalimu na kiongozi wa familia pia. Ametuongoza vyema mno katika kumjua Mungu na katika kusimamia na kwa upendo wa hali ya juu. Ukikaa naye huwezi kuchoka. Ukikaa naye unakuwa uko shuleni, uko chuoni, lazima utahitimu. Hakuwa anachoka kutufundisha na kutuelekeza yapasayo kutenda na yapasayo kumuishia Mungu. Na kwa hilo nimehitimu katika kukaa na kuishi na huyu dada yangu. Yeah.
Na katika familia yenu, labda kwa sababu wewe ndio kaka, ni dada yako, familia yenu mna uzao wa watoto wangapi?
Uzao wa baba na mama tuko 7. Baba na mama walishatangulia na kaka yetu mmoja alishafariki, lakini sote tuliobakia tumeokoka. Dada zangu wakubwa watatu wameokoka na mimi na kaka yangu tumeokoka pia. Kwa tumebakia tupo, naye ametutangulia tena, lakini yeye ndiye alikuwa shina la kutuleta kwa Yesu familia nzima.
Marehemu alikuwa ni wangapi kuzaliwa?
Kwa kuwa tulikuwa 7, yeye ni wa pili kutoka mwisho na mimi ni wa mwisho. Yeah.
Pengine tatizo hili lilipotokea la msiba, maradhi yani alipata tatizo gani mpaka limempelekea umauti?
Dada yetu alipata mashambulizi ambayo hatukuelewa sana, lakini madaktari walipo diagnose, kwa sababu alipelekwa India kwa matibabu na kanisa na familia, na kule akapata matibabu mazuri, akawa na infection kubwa kwenye ziwa, kwa hiyo ziwa lake likaondolewa moja, na baada ya ziwa kuondolewa alipona. Na hata aliporudi nchini, wako madaktari kadhaa waliopitia mwili wake wakidhani ni kansa. Hakuwa na kansa dada yetu, alipona kabisa kitu ambacho kilidhaniwa ni kansa. Lakini sasa kukawa na symptoms nyingine ambazo zilisababisha akawa na udhaifu mwingi. Kwa hiyo mimi si daktari na siwezi kudiagnose ni kipi kilichopelekea hivyo, lakini aliendelea kuwa dhaifu. Na kama mwanadamu unapopoteza kiungo unakuwa na udhaifu fulani.
ambao ndio uliosababisha tu katika maisha haya kawa na tatizo la moyo, blood pressure ambayo nilisikia kwa madaktari kwamba pressure yake ilikuwa inapanda, inashuka, inapanda, ikawa inamsumbua hivyo, na hii ndio iliyopelekea hata akapata kitu kama attack ya stroke, na stroke ndio iliyopelekea udhaifu wake ukazidi kuwa mkubwa. Stroke ya hivyo.
Na ana watoto wangapi marehemu?
Dada yangu ana watoto wanne. Yeah.
Msiba umechukua muda mrefu kidogo toka umetokea tarehe 23 mpaka kuja kuzika Jumatano. Pengine hili ni nini?
Ana familia kubwa na tulitamani familia yote iwepo hapa. On top of it ana watoto watatu wako Marekani, na kwa kuwa wamehusika sana katika kumtibu mama, tumeona ni vyema na wenyewe wahusike, na wameomba tujumuike pamoja katika maziko. Pamoja na kwamba walikuwa wanamuona mama akiwa hai, walimuuguza katika udhaifu aliokuwa nao, na hata alipolala bado tulitaka tufanye sherehe ya pamoja ya kumzika. Ni vyema wakiwepo katika mazishi, na sasa hivi wako angani, wakati wote watatua Tanzania na tutaendelea na programu nyingine kama kawaida. Yeah.
Kwa kama msemaji wa familia sasa tusikie kutoka kwako utaratibu mzima upoje wa mazishi, itakuwa ni siku gani na ni mahali gani?
Kwa mpango kamili ambao tulimeukusudia kama familia, tumepanga tutamzika siku ya Jumatano. Kama watoto watafika salama wakiwa na afya nzuri. Kama kutatokea lingine lolote kwa sababu ya safari hizo, bado hatuteswi kuahirisha. Hatuna sababu ya kukimbiza. Tunataka tuwe na ibada nzuri. Hii ni sherehe, tunasherehekea maisha yake yaliyobadilisha maisha yetu, yaliyofanya mageuzi makubwa katika ukoo wetu, yaliyotufanya tuishi watu tunaompenda Yesu. Sasa tunakimbilia wapi? Hatuteswi na kuzika. Mazishi ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie, watoto wafike na sisi tuwe na afya njema, ili tuweze kumlaza dada yetu na mama yetu vyema, tukiwa tunasherehekea vizuri. Kwa kweli tunasherehekea maisha yake. Ni maisha yaliyo impact our life, yamebadilisha maisha yetu. Kwa hiyo tunajisikia vyema, hatuoni kuchelewa. Labda marafiki labda wataumia, lakini sisi kama ndugu pia tunaona marafiki zetu wanaendelea kutupenda na kuendelea kufurahia hili. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi, tangu siku ya kwanza hapa nyumbani pamejaa. Kwa hiyo sidhani kwamba hata tuna fedha nyingi, hawa ni kazi ya marafiki tu. Zote zinazofanyika, vyakula na vitu vingi vya namna hii, marafiki wanaonyesha jinsi ambavyo pia maisha yao yameguswa na mama. Mama alikuwa ni mtu wa watu, kwa mtu wa watu.
Na ni mahali gani hasa mnapotegemea kuzika, makaburi gani?
Kijiji kile kwa jina sikifahamu, lakini ni barabara hii ya kwenda Bagamoyo pale Baobab, naingia kushoto kama kilomita 2 hivi. Kuna kiwanja pale ambacho baba alikipropose kwamba ni cha familia, patajengwa nyumba ya familia na ndio makao ya familia. Unaona hapa Sinza palipo wadogo, pale ndio ameona pawe mahali pa kumhifadhi mama na pawe pa kumbukumbu, sio kumweka tu kwenye makaburi ya public. No, no, no. Unaona kae nyumbani bado, sio kwamba tutafanya ibada pale, bado ni vyema tumfanyie mahali ambako pana nafasi kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya sherehe ya maisha yake. Kwa mpango wetu kama familia, kama watoto watakuwa wamearrive kesho, basi mwili utaletwa hapa nyumbani, utalala hapa nyumbani, tutafanya taratibu za nyumbani, halafu Jumatatu utatoka hapa nyumbani kwenda kanisani pale Sahara. Pale Sahara ndipo tutakapofanya ibada nzuri ya kuaga mwili, na baada ya kutoka hapo tutaanza msafara wa kwenda kule nyumbani ambako ndiko tutakakofanya maziko. Kama nilivyowaeleza awali. Mtaa ule siufahamu vizuri, lakini nafahamu ni barabara hii ya Bagamoyo kuingia Baobab pale kuna shule pale kama kilomita 2 ndipo ambako mama atalazwa. Yeah.
Asante, nikushukuru na niwape pole sana na Mungu atie nguvu katika hili.
Asante sana, nami niwashukuru kwa huduma hii mnayoifanya. Ni sehemu ya Injili ya Yesu Kristo kwamba mtu amefanya kazi, ametimiza jukumu lake. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 5 kwamba Mungu ameweka mpaka, na mpaka wa dada yetu Olivia, mama yetu Olivia umefika ambao hawezi kucross the border.
Amemaliza kazi, amelala katika Bwana, na tunasherehekea kazi yake na maisha yake.